Na si by the way uliniambia huna mtoto, mbona naona uko na mtoto?
Ako na mtoto.
Jua. Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, guys. And today tuko kwa ile story ya Jeff na Jane. Sijui demu wake alikuwa anaitwa Jane ama nani. Jeff namjua sana maanake tulikuwa tunajuana kama ubeshte wakati ambapo alikuwa ananiambia kwamba atakuja Kenya ili tuweze kusanitize mpenzi wake. So yesterday mliona vile kulikuwa bibi akasema alikuwa amemiss mwanaume wake and all that, akamwambia, "Hey babe, for now I don't want them to sanitize us because there is no time for that." So today Jeff ameniita and tumefika place yenyewe, so allow me to go. Nimeona nifanye introduction hapa kidogo mbili tatu, and then after there tuende huko tuende tusikie kama wanasemaje. So guys, work with me. Ay, na leo nachanganyikiwa. Acha tuende tuone. Director, unawaona? Mko noma.
Hi.
Hi.
How are you?
I'm good.
Yeah, welcome.
Yeah.
Yeah.
Hi.
Mambo.
Babe, anafanya nini hapa?
Babe, sijali, relax. Sawa? Sijali.
Mi nimekuja tu kuwasema.
But see, like babe, tunafaa kukua hapa peke yetu tuki like enjoy.
Ah. No.
Sijui what she's doing here.
She's my friend.
Yeah, your friend, but anakuja hapa kwa nini yetu?
I'm here for few minutes, just very few minutes and
Yeah.
Few minutes inakuja ku take on our time. Like we agreed we'd do this tukirudi home.
Relax, babe.
This is not fair, babe. It's not really fair.
Relax.
Mbona akuje hapa? Kitu ya kwanza anakuja airport, akishakuja airport ndio tena ako hapa. Is fair?
Hey.
Is there anything going on between the two of you?
Ah, no.
Kitu yenye inafaa kujua.
This is my brother. This is my hata ningekimbia nimhug.
Your brother na una show up kila time.
Hata ungeona nimemhug nikifanya sijui nini, you know.
No, Your brother na una show up kila time, kila event penye tuko. Ni nini unamfuatafuata hivyo?
Kwani ni
Babe, babe, babe.
huwezi onana na brother yako?
Chill bana.
Si ati huwezi onana na brother yako. Mbona unakuja tu kila time?
Eh.
Like hata huwezi tupea time. Hata hatujamaliza hata one weekend. Unajua hata nimekuona mara mingi hata kushinda venye nimeona any of my sisters or my brothers.
Yeah. We just met yesterday. We just met yesterday. Na tukaongea hadi bwanaka akakwambia tomorrow nitawaita. Si kila mtu ako na simu ya mwingine.
Yeah.
But sasa mbona
Ama bro iko aje?
Ah, ni hivyo simu yake niko nayo hapa hivi.
Aha.
Eh.
Na wewe uko na simu ya bwanako.
lakini ya niko nayo, but sioni mbona ukuje.
Acha nileta kiti nikae ndio at least.
Sioni mbona This is not fair.
Director, acha nichukue kiti.
It's not fair really. Mbona kila siku ana show up penye tuko?
My bad, babe. But chill.
Hapana, there's no but. Kila time at the airport akafika wa kwanza. Sasa ndo huyo hata ndio tumeamka tu maze. She's here. Why? Eh maze, it's not really fair.
Eh.
Nakaa kuna kitu inaendelea between the two of you. I think I should know.
Nothing is going on. I'm serious.
Hapana, no.
What do you mean kuna kitu inaendelea between the two?
Juu unampigia kila time. Hata airport ulimpigia hata kabla sijafika.
Hajanipigia kila time. Tuliongea na yeye yesterday akaniambia alikuwa akuje, si ndio?
Ha.
And then I came yesterday usiku. After there you will never see me kwa maisha yenu. Me, I want just to do my job and then I go.
Yes.
Imagine alikuwa hapa usiku. Like yesterday alikuja airport usiku. Usiku time yenye anafaa kuwa analala. Like is she that important to you?
She's my friend, babe.
Ama is he important like that to you? Si fair maze, si fair. Mi hata I'm tired.
This is
I'm tired maze.
Sasa si basi tufanye hivi.
anaitwa Jane ama nani?
Eh.
Jane, let me tell you something. I'm not here kuchukua bwanako. This is my work. This is the work I usually do. I sanitize people.
Your work, but unakuja una middle in our affairs sana.
Yeah.
Like kila time unatokea kwa affairs zangu na
But you even agreed yesterday like you're going to call me some time.
yeah, but si sahi hata unajua tujaamka hata. Like ndio tumetoka tu, we are having some breakfast.
So umelala. Juu anasema mjaamka naye mumelala bro.
Okay, hata we didn't do much of the sleeping. Ndio nashangaa usha show up hata. Like no, it's not really fair.
Okay, sawa.
Ungetupia hata time, angekuja hata midday.
Sawa.
Sahi it's not even 10 a.m.
Okay. Babe, si tufanye hivi. Si basi acha tu afanye kenye kimemleta.
Yeah, because unajua the reason ni nimekuja mapema juu nataka upewe simu yako utumie na upeane kwa simu yake atumie, everybody afanye nini?
Yeah. Exactly. You know, the more tunaendelea kuargue mbona amekuja, mbona sijui nini, the more tuna waste time, the more anazidi kukaa hapa venye hutaki.
Unajua nini babe? Wewe una agree sana na venye anasema.
Unajua, you should be siding with me. Mbona kwani wewe una agree na yeye kuja hapa saa hii?
I know it's not like he's trying to side, but the thing is anajaribu kumaliza hizi vitu and then you continue enjoying your best moments.
Ay, maze. No, I feel like this is not fair. Juu ana show up kila time, kila time, kila time. Tebu niambie nitakuwa namuona mara ngapi kwa siku? Ama nitakuwa namuona kila siku?
See, this is the last time, bro.
Nitakuwa namuona kila siku.
Bro, tell her.
I'm trying. I'm trying my level best kumwelezea. But mama's here is
Eh. Like it's not really fair. It's not fair. Juu we agreed.
I understand.
We agreed.
I understand.
okay.
Tutakaa hii time mimi tu na wewe.
Jane, Jane,
Lakini kila time.
My bad, babe.
Jane, I understand you're trying to unaona kama nakuchukulia muda wa mume wako and you guys you need time ya kukaa pamoja, si ndio?
I'm sorry.
Sasa let me do my job and then I go. Niwache in peace.
Okay, what's your job exactly?
Sanitization.
Why do we need sanitization? Mi na bwanangu tuko poa.
Yes, mko poa, but we need to sanitize you guys. We don't sanitize watu wako vibaya, watu wamekosana.
Mbona
We only
huyu ndiye anakuja kutukosanisha?
Okay, mbona unasema?
Mbona ana insist anataka kutusanitize?
No, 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 no.
Kwani wewe una agree na yeye?
No, ngoja. Mbona unasema yeye ndo anakuja kutukosanisha? Kama hakuna kitu yenye tunaficha, babe, si umruhusu tu afanye kazi yake.
So una side na yeye?
Si side na mtu hapa. I'm just being honest.
Hapana, unajua tangu akuje, hata tangu jana umekuwa tu ukikubali kila kitu yenye anasema.
Hey.
Na si fair.
Sikukubali babe, but ni kuangalia both sides, eh.
Kwani si umekaa na simu yangu usiku mzima, umeona kitu iko hapo? Mbona unataka angalie simu yangu?
Sijaiangalia, si tulikuwa na sikuwa na time ya kushika simu.
Bro, iko connected kwa wifi ama bado?
Sikuwa na time ya kushika simu hata, by the way.
Iko connected kwa wifi ama bado?
Iko connected.
So the wifi is working ama I work message ndio tuone tujue kama
Ah, ah, iko connected kwa wifi actually.
sasa atajuaje? Na unasema sijui you are telling your man like ungekuwa umeona everything.
Yeah.
Maybe the messages are zingekuwa zinaingia. Hebu tubaie bundles kwa hii simu yako.
Lakini mbona unataka kuangalia simu yangu? Mi si yuko comfortable wewe uangalie simu yangu.
Just buy bundles. Just buy bundles we see what kind of messages.
Mbona unataka kuangalia simu yangu?
Si kubaya.
Unajua una insist vitu zenye nashangaa ni gani?
I'm not insisting. I'm just trying to do my job.
No, and me I'm wondering, mbona una insist? Mbona unasema kila time unataka kuangalia simu yangu, unataka kuangalia simu yangu? Wewe utafeel aje stranger akikuja kuangalia simu yako?
Ladies first.
Najua you and my man mnajuana behind closed doors. Yenye I really want to know ni nini na go on between the two of you. Juu venye huyu anataka,
I'm Rizy P. I'm Rizy P. You can go to YouTube and look at my work, what I do and everything. I sanitize people, couples just like you guys. Napata watu, naweza pata mtu hata kwa njia mtu yeyote and then I can decide to sanitize that person. You understand?
but sasa wewe unaingilia life yetu sana. Na tena unataka kuangalia simu yangu.
Sijaingilia. Bro, si aki mharakishe. I got some things to go and to go. Fine.
Mi sina shida, sina kitu ya kuficha. Yeah, unaweza.
Hata mi sina kitu ya kuficha, lakini si feel comfortable.
Then babe, okay, sumruhusu basi afanye tu kazi yake. Simu hizi hapa.
Mbona ni mruhusu? It's my phone. It's my phone.
Bro, umefungua hiyo simu tangu jana usiku.
Sijaifungua.
Hata mi sijafungua simu yake. Mbona anataka kufungua yangu? Mi sijafungua simu yake.
Yeah.
Na mbona ana insist ni nini? Unajua hata unatuharibia breakfast. Hata tujakunywa chai.
Ah, ngoja ngoja. Ngoja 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 nikuulize vipi. Kwani kuna kitu yenye unaficha? Mbona unaogopa kwanza?
Mi sijaogopa, ni juu tu mi si yuko okay na yeye kuja kuinsist anataka kuangalia simu yangu.
Tuanzie hapo.
Are you hiding something?
No, I'm not hiding anything. I'm just not comfortable with this. You know.
Imagine I will not get out of this place mpaka unipe ni sanitize nitoke. Yaani sasa unataka tu kuharibu moments zenu tamu.
Wewe ndio unatuharibia moments zetu tamu.
Ndio nakwambia I want to go.
Ni sawa, muonyeshe basi.
Ah. Sasa simu yake ladies first, si ndio? Simu yako ndio hii, tufungulie. Na usitoe kitu hapo ndani. Bro, confirm. Asidelete kitu. Sasa tuingie kidogo tuitafute. Calls, let me go kwa calls.
Mbona uangalie calls zangu? Like,
This is what I do, madam.
you know, this is so creepy.
So,
Unataka una insist uangalie simu yangu. Kwani unafikiria what am I hiding?
wewe ndio mtu wa mwisho waliongea na wewe bro. Wewe ndio mtu wa mwisho nimeona, ama sio unaitwa Habi?
Ni yeye.
Hii namba ni yako?
Mm.
Ni yako?
Mm.
Ah.
Mm.
Mwingine ameandika mom.
Hey.
Sis. Okay. Hapa naona ni wazazi amepigia. Na mbona calls zako ni kidogo hivyo?
Mbona zikuwe mingi? Au wase ndio nafanya nao kazi, ndio my family, si wao ndio naongea na wao.
Okay. Okay, acha niangalie kwingine hapa. WhatsApp. Bu, fungua hiyo WhatsApp.
Mbona nifungue WhatsApp?
Okay.
Ni nini babe? Nimefungua. Ni nini unaangalia nikaa kwani umejam?
Mm. Ah?
Hapa mliongea na yeye.
Juu najua hiyo reaction, huwa anafanya hivyo kama amekasirika.
Naona hapa wewe ukiwa na nini? Na baridi jamani.
I don't have anything to hide. So, sijui ni nini hiyo ana insist.
Acha niende kwa archives.
Unaangalia nini archives, mami?
Jose. Hebu niingie kwa Jose nione nini inaendelea. Hi, good morning. Good morning too. Sasa umeamua aje na hii story?
Babe, babe, babe,
Umeamua aje na hii story? Bro, unasikia hiyo?
babe.
Mm. Si.
Bro, unasikia hii story?
Nasikia.
Hi, good morning.
Mhm.
Kwani umeamua aje na leo? Akasema azin, akamuuliza hivyo and then akamwambia, kwani si umeniambia anarudi? Eh, akuji kukaa, anakuja kukaa kidogo tu. And then from there akakucall, sijui what you guys might mliongea. And then ukamwambia lakini babes, unajua tu aim yetu ni gani?
Huyu ni best yangu. He's my friend.
Si ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Oh. Mm. Amemuita babe, si ndio?
Lakini babes, unajua aim yetu ni gani?
Ah. Okay.
Jose, huyo ni Jose anaitwa hapa ndani babe.
Yeah.
Lakini babes, unajua aim yetu ni gani? Ya tutamkula mpaka tumumalize.
Mm. Ah.
Tutamkula mpaka tumumalize.
Babe, babe maze.
And then tulia, acha nimalizie. Tutamkula mpaka tumumalize and then tuepe tukifanya vitu zetu.
What?
Kuja unipee ya mwisho.
Jesus.
Kuja unipee.
Babe maze, that's not true.
Don't babe me. Kuja unipe ya mwisho.
Ai ai ai.
So mmekuwa mkipeana, si ndio?
Kuja unipee ya mwisho.
So ni ya mwisho alikuwa anataka.
Kuja unipee ya mwisho.
Eh?
No, that's not.
And then akasema okay.
Like, babe, you're not getting it.
Getting what? Nini nafaa kuget hapa? Huyu ni beshte yako, ni beshte, umesema ni beshte yako.
Niendelee kusoma ama niachie hapo? Juu messages ni mingi.
Ngoja. Si amesema ni beshte yake. So mi nikianza kuitana na mabeshte zangu babe, it's okay with you.
Lakini acha nikuulize.
Unaita beshte yako babe.
Unampea ya mwisho nini? Unampea ya mwisho before we continue.
Please, can you just stay out of this?
Stay out of what?
Let me and my mind talk.
Kama sio yes ningejua.
I'm trying to ask you a very few.
Lakini sasa ni nini hiyo? Like, mbona uliinsist akuje hapa?
Uh-uh.
Ni nini ulikuwa unampea ya mwisho?
Oh, so ulikuwa hutaki nijue. Ama
Ni nini ulikuwa unampea ya mwisho?
Hakuna kitu nilikuwa nampea mwisho.
Na ukamwambia acha niendelee na messages.
watu si wajinga bana.
Aki, babe maze, let's talk about this.
Please. Unajua
Gelelea hapa story na mtoto. Bro, ona.
hapa